Nilikuwa naumia sana, ninasikia mtu anasema kuzaliwa Tanzania bora ningezaliwa mbwa sijui Uingereza. Sasa you okay upstairs.
Siku hizi bana wameenda mbali. Wanakwambia bora mtu angekuwa bustani.
Imagine.
Ulaya, imwagiliwe.
Bustani tena.
Watu wameenda mbali bana habari.
Akangalishwa akamwagiwa maji. Sasa ukae unasema wewe mtu na ukikaa ukimwangalia huyo mtu, Tanzania ina fursa nyingi sana. Tuseme kwa mfano, kuna box sasa hivi. Maboksi yanakusanywa kwa ajili ya kwenda kufanyiwa, yani kuzalisha kitu kingine. Si ndio? Kuna maboksi mangapi mtaani ambayo tunayakanyaga?
Mengi.
Kuna chupa. Na kuja tu huku kwa watu wa chini ambao kuna mtu anasema kwamba hakuna ajira, hakuna nini. Lakini pia kitu kingine, hakuna ajira. Fuatilia historia zote duniani, hakuna sekta ambayo haina pesa. Yaani hakuna sekta. Wewe leo unaenda kwenye watu ambao wanaokota makopo, utapata tu mtu anakuambia fulani amekuwa tajiri kwa sababu ya kuokota makopo. Yaani lazima utapata reference ya mtu alifanya shughuli fulani amekuwa ni tajiri. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba hakuna shughuli duniani isiyokuwa na fedha. Lakini tunatumia njia gani kutengeneza fedha?
ST Bongo, nyumbani kwanza.